Mtazamaji, tukielekea huko Lamu ni kwamba wakazi wanaendelea kukabiliwa na changamoto nyingi za kiangazi kilichosababisha mifugo na mimea kunyauka na mizozo baina ya wanyamapori na binadamu. Kwa hivi sasa tunaungana naye Rahma Rashid atujuze mengi zaidi.
Mabadiliko ya hali ya hewa yakiendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu kufuatia ukosefu wa mvua ambayo imekosa kunyesha kwa muda zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa, hali ambayo imepelekea vidimbwi, visima vya maji kukauka kutokana na ukosefu wa mvua hii. Sawia pia mizozo ya wanyamapori pia inaendelea kushuhudiwa. Ni hali ambayo imepelekea msukumo muungano wa vijana katika bunge la kitaifa kufika Lamu ili kuzungumza na wakazi wa Lamu, kuwaelimisha kuhusiana na mabadiliko haya ya hali ya hewa na kuona ni njia zipi bora ambazo tutaweza kuzichukua ili kukabiliana na hali hii.
Mabadiliko ya hali ya hewa ni kitu kimeaffect ulimwengu mzima. Kama venye Mheshimiwa Rais wetu alitangaza, itakuwa ni kiangazi ya muda mrefu, na kiangazi kwa kawaida inakuja na changamoto si haba. Kuna magonjwa inakuja nayo, kuna upungufu wa maji, kuna ile inaitwa human wildlife conflict, wanyamapori na binadamu wanasumbuana. Like last week pia tulikuwa na kifo, jamaa kutoka Pate aliuawa na nyati.
Sahii kiangazi kimekuwa kikali sana, wanyama wafugaji wanapata dharubu sana in terms of wanyama kufariki, watu wa witu wamama wamebidi sasa wanakunywa yale maji machafu ambayo yanasongezwa songezwa kando za barabara, watu wanaweza kunywa. Ukiangalia vijana ndo wanaathirika pakubwa katika ile malnutrition, chakula. Tukiangalia pia mazingira, soil erosion, sasa hivi tunaona bahari zetu venye ziko mara 1 minute high tide, 1 minute ishakuwa low tide.
Constitution yetu ya Kenya provides for our counties and the national government to assign some budget to climate adaptation strategies, na hiyo iko provided for in the National Climate Change Act of 2016 na pia the National Climate Change Action Plan ambazo zinatupatia mwongozo on how county governments and the national government are supposed to implement climate adaptation strategies both at the national and the county level.
Swala la ukosefu wa maji ndilo swala kuu ambalo tumeweza kulisikia kujadiliwa na wakazi wa Lamu kutokana na mabadiliko haya ya hali ya hewa ambayo yamepelekea mizozo ya wanyamapori kushuhudiwa, wanyamapori kufariki. Pia wakazi wanahofia kwamba huenda mkurupuko wa maradhi yakashuhudiwa kufuatia mabadiliko haya, huku wito ukitolewa kwa serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti ya Lamu kutenga fedha maalum za kukabiliana na mabadiliko haya, kwani ni janga ambalo hushuhudiwa mara kwa mara. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.